Ambaye na yeye atakuja kutumbuiza kwenye wiki ya wananchi. Rayvanny mwaka jana alienda mahala akajipa na jina kabisa, lakini mwaka huu Rayvanny amerudi kwenye timu ya moyo wake, amesema hapana, nije niwape raha wananchi. Na Rayvanny mnajua show yake ndogo ni watu 300 kaingia nao, ndogo kabisa watu 300. Hapo nimezungumza magari ya kibinafsi. Sawa, karibu.
Asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa sababu leo wakati nakuja nilipata nafasi ya kuwasiliana na wewe na umenipokea vizuri sana, lakini sikujua kama unakuja kuniua kiasi. But I'm happy as you, nafurahi sana. Kiukweli niwakaribishe waandishi wa habari, lakini pia na watu wengine ambao wamefika siku ya leo, nikiwa kama balozi wa CRDB Bank, sababu hapa nyumbani. Yeah. Kwa wananchi Yanga nawakaribisha kabisa katika benki namba 1 Tanzania, CRDB Bank. Lakini pia naongea kama msanii ambaye nitakuwa na perform siku ya tarehe 22, au sio bana? Maana kuna kutumbuiza na kuna kuperform, ni vitu viwili tofauti. Mimi sitaenda kutumbuiza, mimi nitaenda kuperform. Kwa nini kuperform? Kwa sababu perform ni neno la Kiingereza ambalo duniani kote wanalielewa. So show nitayoifanya pale, it's a global show ambayo hata ukiwa China unasema okay, huyu jamaa ana perform. So hicho ndio kitu ambacho nitakuwa nakifanya pale, na kiukweli siwezi kuahidi vitu vingi, sababu maneno mengi huleta fitna. Tuombe tu Mungu tufike salama, tufanye miujiza. Yeah.
Unaondoka vipi?
Unataka uendelee na mambo ya jana bado?
Tupe kidogo, tupe kidogo, tupe kidogo. Tupe kidogo.
Eh? Na video kukupa sio kidogo. Nimeachwa sitaki tena maswali, eti naenda bichi kula upepo wa bahari, na umwagilia moyo mziki kwa mbali, jimbo aliko wazi mke atokubali. Tukutane.
Bwana, mimi sina mengi ya kusema. Ni kesho kutwa Jumamosi tukutane Mwanza katika viwanja vya Furahisha, na sitakuwa peke yangu, nitakuwa pamoja na timu yangu. Kwa hiyo tutaenda kuzicheza ngoma nyingi kali. Na hii haitakuwa burudani kwa ajili ya wanayanga peke yake, bali ni burudani kwa ajili ya wana Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Watu wote wafike viwanja vya Furahisha.
Nasi vipi? Unaongea kama mimi, wewe mwimbaji. Tupe kitu vipi? Tupe kitu kidogo. Imba ile. Mtoto kana nini kanini? Kazalia jeshi kumbe piga hivi.
Eti toto kavamia pombe kakutana na gang, toto kazania konde, toto kadandia tungi yuko danger days mena pambania kombe. E bwana, tukutane Mwanza tuone namna watu watakavyoyatimba.
Habari za mchana, ndugu waandishi wa habari, wasanii na wana wote ambao wamejumuika na sisi. Bwana, kwanza mimi nashukuru kuzaliwa na kujikuta niko Dar es Salaam Young Africans. Nawaza ni isingekuwa Dar es Salaam Young Africans ningekuwa timu gani? Kwa sababu hakuna timu nyingine ambayo ningeweza kuishabikia hapa nyumbani. So nafurahi pia kuwa miongoni mwa wasanii ambao wataburudisha kwenye siku kubwa kabisa ya kitaifa, siku ya Watanzania wote, kwa sababu sidhani kama kutakuwa na sikukuu nyingine kubwa kupita hiyo. Kwa hiyo mimi nashukuru kuwa miongoni mwa hao ambao wataburudisha siku hiyo. So mara kwanza kushiriki, lakini nafikiri hii inaenda kuwa kubwa kabisa tofauti na zote ambazo nimezishiriki kwa sababu ya mipango ambao nimeichunguza chunguza kwa Bwana Ally Kamwe na baadhi ya viongozi ambao wamenipa za chini chini. So nafikiri naenda kufanya kitu cha tofauti kabisa ambacho hakijawahi kufanywa kwenye jukwaa la siku ya wananchi. Nafikiri Bwana Ally Kamwe, mimi niko tayari siku hiyo.
Sawa, karibu sana.
Kabla sijaenda kuuliza.
Wakati natoka hii nyimbo ulikuwa unasema?
Yaani nyimbo wakati inatoka hii nilikuwa nimekaa na mshikaji kwake.
Ndio.
Sasa sijui kuniambia ondoka akawa anashindwa. Kwa kila jioni lazima akawa anaipiga hii nyimbo. Kama una ghetto onyesha funguo. Nikaa na mimi mtu mzima, kwa nikaa nimejiongeza huyu anipelekea ujumbe kwamba sina ghetto.
Uondoke. Ya, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu na kupata nafasi hii kujumuika kwenye wiki ya wananchi na kushirikiana na benki yetu ya CRDB Benki. Kwetu sisi watu wa Singeli ambao tunafanya mziki huu wa Uswahilini, kwetu tunajisikia faraja kwa sababu tunapata hizi fursa, tunaweza kutambulika na kuweza kuonesha kipaji chetu. Kwa hiyo tuna enjoy sana. Kwa hiyo niseme kwangu kwa wananchi, hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kwenda kwenye wiki ya wananchi, na kama alivyosema Bwana Ally Kamwe kwamba kuna wasanii wanafanya Singeli na kuna wasanii wa kimataifa. Mimi kazi yangu kuiwakilisha taifa, na sasa hivi nipo kuiwakilisha wananchi Yanga Afrika. Kwa maana hiyo siku ya wananchi ni burudani tu. Ya, na hii siku ya wananchi kwangu mimi niipeleke moja kwa moja kwa baba yangu ambaye mwaka jana, sasa hivi tunatimiza mwaka wa pili tumemzika. Mimi baba yangu alikuwa ni Yanga Afrika dam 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 dam, na sasa hivi amefariki. Kwa maana hiyo kupata haya mataji na kuendelea kufanya vizuri kwangu niseme naipeleka moja kwa moja huko alipokuwepo. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa tabasamu kwamba Yanga huku wanafanya vitu ambavyo alikuwa anavipenda siku zote. Na kwa hiyo na mimi niwaambie tu wananchi kwamba hiyo siku nimeweza kuona show tofauti tofauti zinafanyika pale na kila mtu anajua show yangu. Kwa maana hiyo atakayekuwepo msanii ambaye siku hiyo yupo kwenye grupu hili la wasanii ajipange, bila hivyo sisi wenyewe tutatiana adabu pale. Yani tunataka kila mtu afanye show kwamba leo ni siku ya wananchi, kila mtu atumbuize kwa furaha na kwa vibe kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nimejipanga na niseme kabisa, weka mauna geto mwanangu, onyesha funguo, basi wekimbia wekimbia mbio mbio, mwanangu umemwona chula kitenesi ndani ya dera, ananesa nesa ni mwepesi ndani ya dera, kuvaa dera sio kazi, kazi kulishikilia shika. Alo we